Ni kona.
Kweli ilikuwa penalti hiyo.
Hey.
Eh?
Ni kona. Sema vipi mwamuzi?
Penalti hiyo refa kapeta tu.
Hakuna foul penalty hapo Sinsia Musungu. Hiyo hapo kwenda kunyanyuliwa hiyo Sinsia Musungu akajaribu kutoka nayo hiyo hapo. Sinsia Musungu nyota kutoka pale nchini Kenya, amecheza pale katika klabu ya WFC
Mm.
Penalti hiyo kabisa, sema amewaachia nafasi.
kule Ukraine. Kuna nafasi nyingine tena kwa Simba kwenye katika hiyo kule
Nyingine hiyo ya zamani.
Bwelwa wanaondoka sasa vijana wa Mashujaa Queens, kinakataliwa kwa Afrisa, kile wanaondoka huku sasa, imekaa kwa uzuri Mashujaa Queens kwenye umiliki wao.
Ilikuwa.
Jacqueline Alex pambana kule kinyang'anywa kule na Nandende Zaina
Hey. Sasa kachukua kikombe hapa. Yanga kweli anatufunga.
ambia warushe Simba Queens.
Yanga, kwani Yanga yupo huko?
Dakika zilizosalia ndio hizo tena, mwenyewe unaona
Eh, anacheza leo saa 10 JKT.
Hawezi kutoka huko.
nusu fainali ya kwanza mchezo wa ngao ya jamii
Anachezesha yule mwanaume.
JKT lina timu.
kuashiria kuanza kwa ligi kuu ya wanawake msimu mpya uwanjani KMC Complex. Hadi sasa Simba Queens wakiwa mbele mabao 2-0. Haya, Elizabeth Nation, Ruti Ngosi, Vivian Ruti tena pambana naye kule Nandende,
Pasi gani hiyo?
pasi na unguo ile. Haya, wanaondoka tena Mashujaa, kataa kule Ruti Ngosi, kocha wa Mashujaa Ali Mohamed Ali. Dakika 4 za nyongeza kufidia muda ambao ulitumika vyema mchezoni ama mchezo huu ambayo kihakika itawapeleka Simba Queens finali. Msimu uliopita ama mwaka jana wakishindwa kuingia fainali kutolewa na Yanga Princess
Hapa ya ile amejichanganya. Mepeni
kwa changamoto ya mikwaju ya penalty 4-3, Simba wakipata mikwaju mitatu, Yanga Princess wakipata 4, lakini ndani ya dakika 90 ilikuwa ni 1-1. Hiyo ni ngao ya jamii nusu fainali mwaka jana ama msimu uliopita, ambapo bingwa alikuwa ni JKT Queens akiingia fainali na Yanga Princess wakishinda bao 1-0.
Sisi kuna maya kwenye
hapa ya Tereza.
Simba walikuwa ni mabingwa kwa mwaka 2023.
Mbirizi.
Hmm?
Nusu fainali wakicheza
Kwa hiyo Yanga waje na watesa mpaka kwenye ligi ya wanawake.
Hii.
dhidi ya Yanga Princess
Ndio kweli Yanga haishikiki.
Tulitesa wakati hujawahi hata kuchukua kombe wewe.
wakatoka bila bila kwenye mikwaju ya penalty. Simba Queens walipata penalty 5-4, lakini JKT Queens na wenyewe walicheza dhidi ya Fountain Gate Princess nusu fainali ya pili.
Timu hajawahi kuchukua kombe. Alafu inatutesa nini wewe? Hii jamaa ina shida gani hiyo?
Kwenye fainali ilikuwa ni Simba Queens dhidi ya JKT Queens wakatoka 1-1 kwenye
Si nimesikia hapo ni Yanga iliwaachisha kwenda fainali msimu uliopita.
Sasa si mlienda mkapigwa na JKT?
fainali, lakini kwenye mikwaju ya penalty Simba
Au umesahau?
Hata kama aliyekuachisha wewe nani?
akishinda penalty 5-4.
Mlituachisha, mlitufunga kwa nini, kwa lipi?
Yule Jenini yule amewafunga mara ngapi mpaka mmeanza kumtangazia eti mwanaume eti asimamishe mpira?
Haya, Fatma Isa alianzisha akafikiwa mtu kule, Fatuliwa stendi ile na kadi ya njano ikatoka.
Ametufunga, amekuja lini huyo? Haja si ndio wamemsajili sasa hivi.
Yaani mnamsema ni mwanaume. Siku zote mpaka mjue.
Makambi.
Leo ngoja JKT hapo nikuonyeshe kama ndio bingwa wa Tanzania. Kama haijakuachisha, kama ipo
Haya,
Achana na JKT.
kuachisha bingwa.
Kwa hiyo wewe Yanga haikufunga unakimbilia kwa wengine.
Zanga Rich pokonywa mali, mwamuzi sema ni foul.
Sisi tunasubiri yote aje hapa. Aje Yanga anakung'utwa.
Nusu fainali ya kwanza. Tazama Fabrice Zanga, nyota kutoka Cameroon. Haya, nafasi kwa Simba Nation.
Sasa walikuwa wananitafuta.
Fatma Isa jaribu kujipanga tena, anaiwekwa ndani kwa nafasi nyingine, lakini inakwenda nje kwa goal kick.
Kuna jambo.
Ameshalala.
Inakuwa ni goal kick.
Kuna jambo.
Alikwenda kujaribisha Janet Nyagami.
Kumbe walianza mapema kabla ya dakika 2.
Cheza ndivyo sivyo.
Dakika 90 2.
Kapoma
Punguza basi sauti kidogo.
Wewe unaangalia mpira unapigia makelele tena.
Yule Veronica yule Veronica Makunda alikwenda kucheza ndivyo sivyo kule kung'ang'ania jezi kabisa kule kwa mlinda mlango Gelwa Rugomba. Amesalia tu sekunde nusu fainali ya kwanza ikamilike. Haya, inazungusha na nafasi kataa kule defender yule. Mwamuzi anasema kandanda liendelee. Kana ndende kule, lakini inakuwa ni goal kick. Ni goal kick. Nusu fainali ya pili itakuwa Princess. Cheza kule ni Vivian, lakini kwa Goal Fabrice, lakini anakata kule Alex Corazone Vivian. Na dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika. Simba Queens wanatinga fainali ya ngao.